Uchaguzi wa serikali za mitaa hufanyika kila baada ya miaka 4 na uchaguzi mkuu hufanyika kila baada ya miaka 5. Na leo hii wadau mbalimbali wamekutana ili kujadili hali ya demokrasia nchini, ikiwemo upatikanaji wa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi kuelekea uchaguzi wa mwaka 2024 na uchaguzi wa mwaka 2025.
Mimi nadhani demokrasia imekuwa. Ukitizama kwa mfano kwenye vyombo vya uwakilishi ya vyama vilivyowakilishwa bungeni na idadi ya wabunge waliotoka kwenye vyama vingine nje ya CCM imekuwa ikiongezeka na ikafika hata 40% ya wabunge. Sema ni kweli demokrasia imekuwa. Je, kuna mapungufu? Nakiri kwamba yapo mapungufu. Kila jambo jema lina mapungufu yake. Kumekuwa na mapungufu katika sheria, kumekuwa na mapungufu katika kusimamia sheria vile vile wakati wa uchaguzi. Uhuru wa kusema kama ulivyosema, je, upo? Mimi nadhani uhuru wa kusema upo, lakini kila uhuru una mipaka yake. Kuna michakato ya aina mbili ambayo itakuwa inafanyika. Mchakato wa kwanza ni wa kutafuta namna ya kupata katiba, lakini kwa sababu mchakato huu utachukua muda, kuna mchakato wa pili ambao utakuwa ni wa kurekebisha maeneo matatu yanayohusu uchaguzi, na huu ni kwa ajili ya uchaguzi wa 24 na 25. Na sheria hizi tatu zitatizamwa kwa upya ili ziweze kujibu matakwa ya hali halisi na matakwa ya demokrasia kama hali ilivyo sasa hivi. Ya kwanza ni sheria inayohusu tume ya uchaguzi, ya pili ni sheria inayohusu uchaguzi wenyewe utakavyoendeshwa, na ya tatu ni sheria inayohusu namna vyama vya siasa vitakavyosimamiwa.
Hoja ya Kinana ikapokewa kwa mtazamo tofauti.
Ni kwamba zile taratibu za kubadili sheria, kujenga asasi za kulinda demokrasia zimechukua muda mrefu kutekelezwa.
Kama taifa tujielekeze kukubaliana, kuharakisha kupeleka bungeni muswada wa kuendeleza na kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya. Na kwa sababu tumechelewa sana kuendeleza mchakato wa katiba mpya, kukwamua mchakato wa katiba mpya, tunapaswa, kwa kuwa mada hii inahusu hali ya demokrasia na uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, tunapaswa mara baada ya kupitishwa kwa sheria ya kuendeleza mchakato wa katiba, vyombo vya awali vitakavyoundwa vya mchakato huo vianze na maeneo yanayohusu mifumo na taratibu za uchaguzi na uchaguzi huru na haki. Kuna uhuru wa kutoa maoni, lakini uhuru baada ya maoni haupo. Kwa hiyo kwa saa hii tutibu mambo yote haya, tunahitaji katiba mpya kama jambo la haraka, ndio ufumbuzi wa hali ya kidemokrasia ya nchi yetu ambayo inazidi kuserereka kuendelea kuwa ovyo kuliko tulikotoka. Asante.
Mwaka 95 tulifanya vizuri sana katika uchaguzi. Upinzani ulipata karibu 40%, lakini kuanzia wakati ule tunashuka. Kwa nini tunashuka? Kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi ambao unasimamiwa na upande mmoja. Ukiniuliza kwamba tumefanikiwa au hatujafanikiwa, mimi jibu langu ni rahisi sana. Hatujafanikiwa na tunazidi kurudi nyuma.
Sasa uhuru wa uchaguzi wetu unategemea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Bila kubadilisha hizi sheria itakuwa ni shida, itakuwa shida. Tuanzishe chombo kingine cha kuteua watu wapya. Tume huru ya uchaguzi iwe ni huru kweli kweli.
Ukiniuliza tuna demokrasia hatuna, nadhani tunacho. Tatizo tulilonalo ni kwamba demokrasia yetu Imemilikiwa na dola.
Kukamilika kwa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ni sehemu ya kukuza ustawi wa demokrasia nchini kupitia uchaguzi huru na wa haki.
Azam TV, burudani kwa wote.